Naam. Suala jingine linasema, kwa nini tusiwatilie wagonjwa waliokuwa katika sakarat al-maut Surat al-Baqara, kwani tunasikia kuwa ikisomwa sheitani anatoka katika nyumba, naye ni mmoja katika wanaohudhuria katika hali kama hii? Jawabu ni kwamba kwanza, kuhusiana na huyu ambaye yumo katika sakarat al-maut, labda anaposema mwenye suala kwamba shetani anahudhuria kwa sababu ikaitwa al-muhtadhar, basi kwa kweli hili halikubaliki kwa wenye ilmu kwamba anahudhuriwa na shetani au mashetani wakati anakaribia kufa. Wanasema wenye ilmu kwamba hiyo ni itikadi ya baadhi ya watu, wanaatakidi kwamba mashetani wanamjia yule ambaye yumo katika sakaratul maut katika sura ya wazazi wake wakiwa katika nguo za Kiyahudi au za Kinasrani, kwa maana za Kikristo, ili wapate kumshawishi kukubali dini nyingineyo isiyokuwa Uislamu mpaka wampoteze. Wanasema wenye ilmu kwamba itikadi hii kwa kweli haikuthibiti kabisa, wala haina hoja, wala hakuna dalili inayoonyesha jambo hilo. Kwa hivyo si sahihi kwamba anayefikwa na sakaratul maut anahudhuriwa na mashetani wanaojaribu kumpoteza, na kama wanavyosema baadhi wanaoitakidi hivyo kwamba anakuja katika nguo za Kiyahudi na Kinasrani kujaribu kumpoteza wakati ule. Wanasema sio sahihi wala hakuna dalili juu ya jambo hilo. Ama kwa sababu yeye kaitwa muhtadhar, na kwa hivyo wana wasiwasi kwamba kuna hadithi zinasema kitu kikiwa muhtadhar kinahudhuriwa na mashetani, basi vile vile hapa wenye ilmu wanasema huyu ambaye anafikwa na sakaratul maut kaitwa muhtadhar kwa sababu anahudhuriwa na mauti, sio mashetani, anahudhuriwa na mauti, na vile vile anahudhuriwa na malaika wa maut, yani malakul maut anamhudhuria wakati ule, ndio maana akaitwa yeye muhtadhar, kwa maana mwenye kuhudhuriwa, lakini haikusudiwa anahudhuriwa na mashetani. Ingawa naam, neno hilo hilo linatumika kuwa na maana ya kwamba wanahudhuria mashetani. Kwa mfano, imo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia mle mahali mwa kufanyia haja, inna hadhihi alhushusha muhtadara fa idha ata ahadukum alkhalaa falyaqul a'udhu billahi min alkhubuthi walkhaba'ith, hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na Ibn Majah. Na alhushush, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, hakika haya maeneo ya kufanyia haja, na hizi alhushush ni jamu ya hush, ambayo wanasema wenye ilmu ni mitende iliyojumuika. Hapo zamani wanasema kabla hawajafanya vyoo majumbani mwao, basi walikuwa wanatafuta vichaka vya mitende, yani mitende ilikuwa imejumuika pamoja, ndio wakijificha kule kufanya haja zao. Kwa hivyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika sehemu hizi muhtadhara, zinahudhuriwa na mashetani. Kwa hivyo akienda mmoja wenu alkhala, yani pahala pa kufanyia haja, basi aseme a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mashetani wa kiume na mashetani wa kike. Al-khubuth hapa ni wingi wa khabith, na wal khaba'ith ni wingi wa khabitha. Kwa hivyo hapa ni mashetani kwa kauli ambayo inategemewa, mashetani wa kiume na mashetani wa kike wanahudhuria sehemu ambazo zinaweza kufanyia haja, kwa sababu pale ni pahali ambapo mtu anajifungua nguo zake.
Na vile vile ni pahali ambapo pana najisi, hapafai kudhukuriwa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo pakikosa dhikri ya Mwenyezi Mungu, na vile vile kwa watu wanavua nguo zao, jambo ambalo linawakimbiza hata malaika wao, mashetani ndio wanakuja katika sehemu hizo. Kwa hivyo wanahudhuria hapo, na kwa ajili hiyo mtu anatakiwa kabla hajafanya haja yake, akienda nje wakati anataka kukunja nguo zake, anatakiwa aseme dhikri hii, na penye vyoo anatakiwa aiseme wakati anataka kuingia chooni, mlangoni anataka kuingia, basi anatakiwa aseme a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi. Vile vile akisema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya nyingine, ni sawa sawa, dhikri ni hiyo hiyo na ina maana hivyo hivyo kwamba ewe Allah, naomba uje unikinge kutokana na mashetani wa kiume na mashetani wa kike. Kwa hivyo kutumika neno muhtadhar hapa kwamba panahudhuriwa pahala hapo na mashetani, yani sio dalili kwamba na muhtadhar vile vile yule mtu ambaye kafikwa na sakaratul maut kaitwa muhtadhar kwamba naye vile vile anahudhuriwa na mashetani. La, pale wanasema ulama inakusudiwa anahudhuriwa na mauti au anahudhuriwa vile vile na malaika wa mauti, ndio maana akaitwa muhtadhar. Wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaingia katika suala jingine kuhusiana na hili suala lililotangulia, ziko baadhi ya athari, yani mapokeo yanayosema kwamba mtu anapofikwa na mauti basi inafaa kumsomea surati Yasin. Imekuja hadithi inayosema wasomeeni maiti zenu surati Yasin, na hapa inakusudia wale ambao wamekurubia kufa, waliofikwa na mauti, wanaokaribia kufa wasomewe surati Yasin. Sio kama wanaofahamu baadhi kwamba mtu akishakufa asomewe surati Yasin. Wengi katika wenye ilmu wanasema inakusudiwa pale anapofikwa na sakaratul maut, anapokaribia kufa ndio asomewe surati Yasin, kwa sababu imkhafifishie, apate takhfifu katika zile sakarat almaut. Lakini hadithi hii wanasema wenye ilmu wengi katika maulama wameidhoofisha, wamesema ni dhaifu, haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Ibn Hibban ndiyo ameisahihisha, na wanasema wenye ilmu kwamba yeye kwa hakika ni mwenye haraka katika kusahihisha hadithi au mapokeo, lakini baadhi ya hadithi ambazo anazisahihisha angezitizama kwa uangalifu basi asingezisahihisha. Kwa hiyo hii ni mojawapo katika hadithi hizo. Wengi katika maulama wanasema hazikuthibiti, lakini pamoja na hayo, yani baadhi ya maulama wanasema pamoja na kwamba haikuthibiti, lakini kwa vile kuna kauli imeisahihisha, basi ikiwa mtu anataka kumsomea mtu katika hali hiyo, yani hapana neno, lakini asiitakidi kwamba hii ni sunna, aisome Qur'ani kwa ajili ya kutabarak na Qur'ani tu, na iwe ni dhikri tu ambayo pengine yule mwenye kuwa katika hali ile atapata utulivu ndani yake akisikia hii dhikri. Ikiwa mtu anaisoma kwa nia hiyo, basi baadhi ya wenye ilmu wanasema hapana neno, lakini bila kuitakidi kwamba imesihi kwamba ni sunna maiti kusomewa surati Yasin. Vile vile katika Subul Salam imesemwa kwamba Abu Sha'tha ambaye ni Imam Jabir bin Zaid rahimahullah, ambaye ni imamu wa madhhabi ya Kibadhi, sahibi Ibn Abbas kama ilivyosemwa katika hiyo Subul Salam, na Ibn Abbas alikuwa ndo katika walimu wake wakuu kabisa Jabir bin Zaid rahimahullah. Amesema au kwamba inapendelewa kusoma Surat Ar-Ra'd kumsomea mtu ambaye kafikwa na mauti. Wallahu alam kama imethibiti hivyo kwamba alisema Jabir bin Zaid rahimahullah hayo, lakini hayo imepokelewa kwamba alikuwa anapendelea isomwe Surat Ar-Ra'd, na ikasema kwamba vile vile lengo ni kumkhafifishia maiti sakarat al-maut. Vile vile imepokewa kutoka kwa Ash-Sha'bi kama inavyosema katika kitabu hicho hicho Subul Salam kwamba Al-Ansar Maansari walikuwa wakipendelea asomewe maiti Surat al-Baqara, kama alivyosema huyo mwenye suala kwamba kwa nini tusiwasomee Surat al-Baqara. Kwa hivyo hakuna dalili kwamba hayo yamekuja kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamependelea maulama kama ilivyonukuliwa kutoka kwao, na vile vile maansar walipendelea Surat al-Baqara. Kwa hivyo ikiwa mtu atasoma kwa nia kwamba amtulize maiti au apate maiti utulivu wa kusikia dhikri, na Qur'ani ndio a'dhamu dhikr, ni dhikri kuu kabisa, hapana neno bila kuitakidi kwamba hilo limesuniwa. Wallahu.